Kumbukumbu zenu hazijakaa vizuri. Nasikia mkuu wa mnada, bado kumbukumbu zenu hamjaziweka vizuri. Mnatakiwa kuziweka vizuri, muwe na mlinganisho ambao unafanana kwa kila tarehe, kwa maana ya kwamba pesa mlizokusanya na pamiti mlizotoa lazima ziwiane, lazima ziende pamoja.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapa haziendi pamoja. Naona sasa kama haziendi pamoja, inaleta mashaka kwamba inawezekana kuna shida. Kwa hiyo kwenye hilo nataka kusema hivi, tutamwambia mkaguzi wetu wa ndani aje afanye kazi na mhasibu na nyie, aangalie hii hali kama iko sawa au haiko sawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu kwa muda mfupi huu tuliotumia hapa bado kuna vitu vinapishana. Simeona kuna vitu vinapishana huku, mara kiasi ni kikubwa, mara huku kiasi ni kikubwa, huku ni kidogo.
Ndiyo.
Naona sasa ni vizuri haya mambo yawekwe vizuri. Tutamwambia auditor wetu aje afanye ukaguzi, ajiridhishe, aone haya mapungufu yaliyoko hapa tuliyoyaona hapa. Kama yako hivyo basi mtakuwa nyinyi mnakosea na mnajua hatua zinazoweza kuchukuliwa. Kwa hiyo mkae mnalifahamu hilo. La pili ninalotaka kusema ni kwamba strictly mteja wenu alipe pesa benki
Ndiyo.
kwa kutumia control number mnayo.
Ndiyo.
Asifanye malipo kupitia njia nyingine yoyote nje na hapo.
Ndiyo.
Huo ndio utaratibu wa serikali tuliokubaliana, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo strictly wateja wenu wanaolipia hapa ushuru wetu wote walipe pesa zao benki.
Ndiyo. Ndiyo.
Msitengeneze utaratibu mwingine wowote. La tatu, narudia tena niliyowaambia wakati ule, serikali inataka ikusanye pesa kupitia njia hizi zilizo halali.
Ndiyo.
Sasa sitaki mzipinde pinde. Nilikwambia mkuu wa mnada kwamba itakapofika tarehe 30 Juni nataka ufikie target uliyoweka. Kwa namna nilivyoona sijui kama utafikia.